Baki majengo lazima yakamilike 7.
Ilikuwa ndio
Nyie mmejenga matano na fedha imeisha na bado majengo hayajakamilika. Mmeongezewa milioni 700, kuna extra milioni 300. Maana kama unafidia ile milioni 200 iliyotoweka, kuna extra milioni 300. Hamjamaliza majengo mengine mawili, yafanya 7. Hayo 7 ambayo yatakiwa yakamilike kwa bilioni 1.8, mmeletewa milioni 200, lakini mmeletewa extra milioni 300.
zimekuja jumla ni hizo hizo, zilikuja bilioni 1.5 alafu milioni 300. Kwa hiyo milioni 500 500 alafu zikaja zikarudi, alafu ikaja bilioni 1.
Mwanzo mletewa bilioni 1 na milioni 100, milioni, alafu milioni 200 zikarudi, mkabaki na bilioni 1.3.
Ilikuja bilioni 1 nani mwezi wa 12 tena mwaka 2020.
Kwa hiyo mlitumua tena nyingine,
Yaani baada ya milioni 500 zikaja bilioni 1
ndio jumla 1.5.
ikawa 1.5 ambayo ile
Majengo mangapi yanatakiwa kwenye fedha hiyo?
yalitakiwa majengo 7.
7. Kati ya fedha hizo mmejenga mangapi
Tumejenga haya matano ambayo kwa na lile pale.
ambayo hayajakamilika?
Ndio.
Na mmeongezewa shilingi ngapi juzi?
Hizi zimeingia 750.
750. Kwa hiyo tuna top up zinakuwa bilioni 2.2.
Lakini 750 hazijatumika.
Si ndio nasema?
Zimeingia. Ndio.
Maana mmepata fedha zaidi. Naibu Katibu Mkuu, hao mbona mnaongeza sana fedha kabla hata kuhakiki kazi za awali? Idara yako ya uhasibu huko. Kwa nini wanapata mgao zaidi wakiwa hawajamaliza kazi ya kwanza na kufanya ukaguzi? Ilitakiwa kwanza tufanye ukaguzi wa fedha ya awali iliyolenga kujenga vyumba 7. Hawajakamilisha vyumba 7, mjenga 5. Hata kama wangerudishiwa zile milioni 200 tupate majumba 7 yawe yamekamilika kama maeneo mengine. Hapa mimi nakuja kuzungumza kwa sababu ya vigezo vinavyotumika kwenye maeneo ya wenzenu. Majengo 7 tumepunguza milioni 200, mmejenga 5, tumeleta fedha zaidi ili mmalize majengo 7 hayo hayo ambayo wenzenu wanakamilisha kwa milioni 500, mia moja, bilioni 1.5. Kwenye mmeongezewa fedha tena. Kwa nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitoe maelezo kidogo kwenye hilo. Hizi fedha zilizokuja hazikuja kwa ajili ya majengo haya.
Aha.
Fedha hizi huwa zinatolewa kwa majengo tofauti tofauti. Kwa hiyo unapewa ile ya kwanza, inakuja barua imeelekeza ni majengo gani. Halafu baada ya muda tunaomba fedha zinakuja kwa ajili ya majengo mengine. Kwa hiyo fedha hizo hazistahili kuingia kwenye majengo haya. Ni za majengo mengine kama barua ilivyoeleza.
Umesikia hiyo mkurugenzi? Maanake mgao wa kwanza lazima tupate majengo 7. Nyie mmejenga mangapi? 5.
Ndio.
Hizi